Ni siku ya Alhamisi ambapo asubuhi ya leo ninaamini na kujua ya kwamba mpenzi mtazamaji umeweza kuamka ukiwa sawa, na hata kama unaweza kuwa umeamka ukiwa unapitia mambo magumu, ukiwa unasema ya kwamba wewe mchungaji haujui kwamba hata ni kama sijaamka, maana sijaweza kupata usingizi kwa yale ambayo unaweza kuwa unayapitia. Maybe unasema ya kwamba wewe mchungaji haujui kwamba ninaendelea tu na kulia. Mungu anaona hayo machozi na ataweza kukupanguza. Haijalishi ni nini ambalo unapitia kwa asubuhi ya leo. Mshukuru Mwenyezi Mungu tu, maana ameweza kukuamsha ukiwa na uhai ambao watu wengi wamekuwa waking'ang'ania na wengi wameweza kuamka wakiwa hawapo tena duniani. Mshukuru huyo Mwenyezi Mungu. Pia ni asubuhi njema ambayo ninamkaribisha mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pst.Elizabeth Emmanuel akaweze kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu, akaendelea na kutufundisha hilo neno, nikijua na kuamini ya kwamba ni asubuhi ambayo litaweza kuwa ni la baraka kwako, na tukimalizia hiki kipindi ninajua ya kwamba utakuwa umepata suluhisho kwa yale yote ambayo unayapitia. Karibu tubarikiwe pamoja.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Jina ni Pastor Emmanuel kutoka Eastern Kenya Integrated College Mitaboni. Nashukuru kwa sababu ya Mungu kutupa nafasi tena kuwa pamoja nawe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, tukaweze kuwaza kwa pamoja neno lake siku ya leo, ambayo tutatoa katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 4 mstari ni huo wa 35 hadi 41. Na tutasoma hilo neno kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Neno hili ambalo tutaweza kulizungumza siku ya leo ni kuhusu ama inatuhimiza ya kwamba wakati wote tumepatwa na changamoto tukaweze kumuita mtuliza bahari. Tukiweza kuingia kwa neno la Mungu siku ya leo, msikilizaji na mtazamaji wangu, naomba tukaweze kuomba. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa sababu utazungumza nasi kupitia kwa neno lako siku ya leo, ya kwamba wewe peke yako ndiwe mtuliza bahari. Tunakuomba Mtakatifu kazungumze nasi, katulize bahari katika maisha yetu, katulize bahari katika familia zetu, katulize na hata Mungu ishie milele bahari katika mahali petu pa kazi. Nasi tutabaki kukushukuru kwa sababu wewe ulifanya hivyo na wanafunzi wako wakaweza kuona shwari kuu. Asante kwa sababu Mungu ishie milele kupitia kwa neno lako tutapata na hata kufarijika. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Neno ambalo tumelisoma siku ya leo, Wazo lake ni tumuite mtuliza bahari. Mara nyingi tunapata ama tunapitia katika changamoto nyingi, na katika mawazo yetu tunasahau tunapaswa kumwambia nani. Katika maisha yetu tunasahau tunapaswa kumjulisha nani. Lakini siku ya leo ni matumaini yangu ya kwamba tutaweza kukumbuka kupitia kwa neno lake ya kwamba ni tumuite mtuliza bahari akaweze kutuliza hali zetu ambazo tuko nazo wakati huu ama katika mahali ambapo kila mmoja alipo. Kila mmoja akona misukosuko tofauti, kila mtu akona changamoto ya hali yake, lakini ni vizuri kupitia kwa neno hili tujue ya kwamba tunamtuliza bahari. Wakati ukijua ya kwamba mahali ambapo unaenda kuna amani, hata ukiingia kwa gari mtu analala kwa sababu anajua hakika ya kwamba mbele iko sawa. Naona ya kwamba kila kitu ni shwari, na hata unaamini huyo driver na unalala kwa sababu una amani. Ni hivyo katika maisha yetu ya kiroho tujue ya kwamba tukiwa na mtuliza bahari mambo yote yako shwari, kuna amani katika safari. Mahali ambapo tumesoma ni mahali ambapo Yesu akiwa na wanafunzi wake walipokuwa na makutano, na Yesu akamaliza kufundisha makutano, akawaambia wanafunzi wake waweze kuvuka ng'ambo ile ingine. Wakauacha mkutano, katawanyika, na wakachukua chombo wakaenda mpaka ng'ambo. Lakini katika safari ya Ukristo, umeanza vizuri, inua mkono ukapokea Yesu Kristo akawa Mwokozi wa maisha yako. Umeweza kuona ameanza na wewe vizuri kama mtoto wake, unaendelea vizuri kumtumikia na hata hakuna shida yoyote. Lakini ni kwa kusaidia tu na kujisaidia kama Mkristo. Katikati ya safari kuna mawimbi. Katikati ya safari kuna mawimbi. Biblia imesema ya kwamba ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Wakati ulipookoka, wakati ulipomjua na ukampokea Yesu Kristo kuwa Mwokozi wa maisha yako, huenda uliweza kufanya hivyo na ukatulia tu. Kuna mambo mengi tunapaswa kufanya kama Wakristo katika safari ya Ukristo, na jambo moja ni ile tunazungumzia siku ya leo, kumuita mtuliza bahari. Penda kutembea karibu na huyu Mungu, huyu Yesu. Penda kusoma neno lake, penda kusikiza sauti yake, penda kuomba mchungaji, penda kuomba Mkristo, penda kuomba mtu wa Mungu, penda maombi. Kaa karibu na Mungu ukizungumza na yeye. Chombo kikaanza kujaa maji na wakapatwa na shida, kwa sababu wakiwa pale Yesu alikuwa mahali amelala. Na uzuri ni kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa wanajua ya kwamba Yesu ndiye jibu la maisha yao. Walikuwa wanajua ya kwamba kama jambo limetushinda, kama jambo limekaa halieleweki, sisi ni kumuuliza Yesu tutafanya nini. Katika hiyo hali walienda mahali Yesu alipokuwa amelala, wakamuita Mwalimu, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia. Si kana kwamba Yesu alikuwa amelala hakujua kilikuwa kinaendelea. Kumbuka ya kwamba tunasema Mungu hauyajua yote, na Yesu ni mwana wa Mungu, naye pia anayajua yote. Yeye ni Mungu, anayajua yote. Alikuwa anaelewa kinachoendelea katika bahari. Na wakati mwingine hapa niliwaambia ya kwamba hakuna kitu kinakuja kwa Mungu kama surprise. Hakuna kitu kinakuja na kumshangaza kama vile tunaweza vikwa na jambo na sisi tukaweza kushangaa. Mungu hapatwi na apigwi na hiyo Butwa, ashangai, hakuna kitu inaweza tokea aone ya kwamba hii siku itarajia. Na wakamwita Yesu, "Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia." Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, "Nyamaza, utulie." Upepo ukakoma, kukawa na shwari kuu. Ni matumaini yangu ya kwamba kila mmoja anayesikiliza, anayenisikiliza, anayenitazama, anatamani sana kuwa na amani, anatamani sana kuwa na shwari katika maisha yake. Misukasuko ni mingi sana katika maisha yetu. Unapata hata watoto wadogo wana misongo ya mawazo, hata wanarika wako na shida, wamama wana shida, wazee wako na shida, na hakuna kingine ambacho kinachoweza kutusaidia kama kujua ya kwamba tunamtuliza bahari. Akatulize maisha yako, akatulize familia yako, akatulize mahali ambapo unafanya kazi, akatulize chochote, akatulize na hata watoto wako, akatulize na akalete amani, kama vile hawa walipomwita Yesu, "Mwalimu, si kwako kuwa sisi tunaangamia." Alipoamka akaukemea upepo, na Biblia inasema kwamba kukawa shwari kuu, kukawa na amani, kukawa na utulivu. Ni maombi yangu ya kwamba mtazamaji wangu utaweza kuwa na jambo kama hili la kutaka na kutamani, hata wakati unapatwa na shida, si kupelekea jirani. Wakati unapatwa na shida, kwanza si kukimbia kwa pasta. Wakati unapatwa na shida, kwanza si kuwapigia watoto wako uambie vile. Muite kwanza mtuliza bahari, hao wengine wakuje baadaye. Mwambie Yesu, hii hali imenikumba, hii hali imenipata, nipe mwelekeo. Mapenzi yako yatendeke katika hii hali, mapenzi yako akaweze kufanyika katika hali ambayo tuko nayo, niko nayo. Ni vizuri tujue ya kwamba na tujifundishe kumuita mtuliza bahari, akaweze kutuliza bahari katika maisha yetu, akatulize bahari katika familia zetu. Ndoa zimekuwa na changamoto kubwa sana. Hakuna chochote kitakachoweza kutusaidia. Si kukimbia na kwenda kutafuta kwa mganga, ndoa itaenda vipi? Watoto wameasi, na hata wengine hata hawataki kuona wazazi wao. Si kukimbia na kwenda kutafuta kwa waganga ama kuanza kutafuta maoni ya watu, utafanyaje katika hiyo hali? Ni hali yako na ni wakati wako kwenda kupiga magoti mbele za Mungu na umwambie, wewe ulituliza mawimbi na upepo mkuu na dhoruba kubwa, na wanafunzi hawakuangamia. Tuliza bahari ya familia yangu. Wengi wako na shida katika mahali ambapo wanafanya kazi, wamesingiziwa sana, wengine wanaonekana hawafai katika ile position wako. Mwite mtuliza bahari akaweze kutuliza ile bahari, akaweze kukutuliza na kukupa amani katika mahali ambapo unafanya kazi. Na katika haya yote Mungu atatusaidia na atasimama pamoja nasi kama vile Yesu alivyoweza kufanya. Imani yetu akawa challenge, akawapa challenge kwa sababu waliingiwa na uovu mwingi sana. Sisi tunapatwa na uoga mara nyingi na tunaona ya kwamba ni kama Mungu ametusahau, lakini nimekuja siku ya leo nikukumbushe ya kwamba mtuliza bahari yupo, muite, atatuliza bahari, atatuliza hali yako, hata kama ni magonjwa, atatuliza hiyo hali, nawe utabaki kuwa na jambo moja tu ya kufurahikia na kushuhudia ukuu wa Bwana. Mungu na akusaidie sisi zote tunapoitafakari neno lake, na akaweze kutupa zaidi sauti ya kumuita, kumbukumbu za kukumbuka ya kwamba yupo kwa ajili yetu. Bwana na akubariki na abariki neno lake, na tukaweze kupata kujua ya kwamba yupo kwa ajili yetu. Tuombe. Tunakushukuru ni kwa ajili ya neno lako. Bwana, jitwalie sifa kwa sababu siku ya leo umeweza kuzungumza nasi.
Tukajua hakika kwamba hata kama tunapitia hali ya aina gani, vile uliweza kuwasaidia wanafunzi na dhoruba haikuweza kuwaangamiza. Bwana, hata zile dhoruba tuko nazo katika maisha yetu, Mungu, hazitatumaliza kwa sababu wewe upo pamoja nasi. Sisi tutapaza sauti na kukuita wewe mtuliza bahari, nasi tutajua hakika kwamba utatupa amani na tutapata shwari kuu kwa sababu upo pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. God bless you.
Mwite mtuliza bahari. Mtuliza bahari mwenyewe ni Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, haijalishi ni nini ambalo umeweza kukumbana nalo, haijalishi ni mambo magumu ya aina gani ambayo umeweza kukumbana nayo. Mtumishi wa Mungu asubuhi ya leo ameweza kutuhimiza na kutuonyesha kuna haja ya kuita mtuliza bahari. Ita Yesu Kristo kwa yoyote ambayo unayapitia. Muite kwa hiyo hali ambayo unaipitia kwa sasa, na hakika ataweza kutuliza kila jambo, na bora tu uwe na imani na uamini kabisa, ataweza na kukutendea, ataweza na kukuingililia na kuingilia hayo mambo yako, na bahari itaweza kutulizwa, ambayo ni yale mambo ambayo unayapitia, hayo magumu ambayo unayaona. Mwenyezi Mungu ataweza kutuliza hiyo bahari, hata kama ni familia yako unaona mambo yameenda mrama, ita tu huyo mtuliza bahari na ataweza kutuliza kila kitu, na amani utaweza na kuipata tena. Hata kama ni mwili wako unaona unatuanga saizi, kunaweza kuwa wewe unatazama hiki kipindi ukiwa katika hospitali, uko mahali unasema ya kwamba siwezi hata nikajiinua tena, sina nguvu hata ya mwili. Ita mtuliza bahari, ataweza kutuliza kila kitu na mambo yako yataweza kuwa ni ya sawa tena, na Mwenyezi Mungu ataweza kuingililia na mambo yataweza kuwa ni ya sawa, na bahari itaweza na kutulia tena. Ninakutakia siku njema, Mungu atembee pamoja nawe. Tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweze kubarikiwa tena. Bye bye.